Zake.
Nidha likaingia kilingeni, basi waganga tuko tayari kwa ajili ya kumpunga.
Ndio.
Ehe, karibu sana kaka yetu Haji Manara, umependeza sana.
Asante, nimefurahi kurudi tena. Unajua hapa mimi ni home.
Hapa kwako
Hapa nyumbani, hapa nyumbani.
Hapa nyumbani. Kwa hiyo ukiwa unakuja nyumbani mara kwa mara, unaongeza kuufanya unyumbani uwepo unyumbani.
kabisa.
Kabisa kabisa.
Unyumbani kweli kweli.
Haya, sisi tuna maswali yetu ambayo siku ya leo tumekuja kukuuliza. Kwanza kabisa, mimi nampenda sana mke wako Ruby. Rubyna.
Ruby.
Rubyna yule ambaye amekuzalia
Sema tu Ruby.
mtoto. Ndio Ruby, si ndio? Au Rubyna. Wewe mwenyewe unamhitaji kaka Haji Manara mkeo? Rubyna au Ruby?
Yaani unamtaja Ruby na Ruby ama una jina jingine?
Namuita Bwana Idi ndio jina lake la asili.
Kumbe anaitwa Mwanaidi.
Mwanaidi.
Hii Rubyna.
Lakini ndio jina Ruby ndio liloanza kulisikia. Lakini jina lake wewe unajua, kwa mfano mimi mke wangu hawezi kuniita Bugatti.
Ndio.
Hawezi ndani ya nyumba, yani ingawa alonitunga alikuwa mke wangu, alonipa hilo jina Naida.
Kwako yupi sasa? Maana kuna Aida yeye. Aida.
Aloniita na Bugatti.
Mashallah.
Kwa hiyo yani sio kwamba, lakini akawa sana sana labda nikiwa natoka asubuhi na au natoka usiku, ile ya kunipamba Bugatti langu hilo basi, lakini sio ile eti mume wako ameta Bugatti ndani ya nyumba. Kwa hiyo mimi Ruby nilikuwa namuita jina lake Mwanaidi, sometimes namuita Ruby, nategemea.
Okay.
Nilipomuoa ikawa ni official, kwa lazima nimuite jina lake la alopewa na wazazi wake, sababu ile ni
Na wazazi wake.
Okay.
ndoa.
Kwa nini nimemzungumzia Ruby? Kwa nini nimemzungumzia Mwanaidi ambaye ni mke wako? Yuko wapi sasa hivi? Sisikii, sioni mkiposti.
Tumeachana, kwa hiyo hatuko pamoja.
Mmeachana.
Mmeachana kwa talaka
Mmeachana kwa talaka?
Of course, sasa kwamba mnaachana kwa vipi? Talaka. Talaka.
ngapi?
Mambo ya ngapi sikumbuki. Lakini nimemwacha kwa talaka. Of course mimi huwa sijawahi kutoa talaka. Sababu mimi sitoi talaka kwa hasira.
Okay.
Talaka nakwambia tu nimekuacha. Mimi talaka zangu kwanza haziwi za kuandika. Mimi talaka zangu za zile za kisheria tu, sheria. Unajua hizi talaka za kuandika zimewekwa kwa sababu ya ni kama vile vyeti vya ndoa vipo kwa sababu ya taratibu za kisheria. Unaweza kuna wakati ukahitaji nani cheti cha ndoa, kuna wakati utahitaji je, mmeachana kweli?
Ni kweli.
Ndio maana inatakiwa iandikwe. Lakini kisheria ndoa kufungwa ni matamshi, kuachana ni matamshi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninatamka tu bwana, kuanzia leo sio mke wangu.
Sasa katika kutamka huko hapo hapo kwa Ruby, ni mwanamke ambaye ulikuwa unamsifia sana. Ruby ni mwanamke, ukisikia
Mimi mwanamke wangu yote namsifu, nikiwa naye lazima.
sasa, yani hii mmeachana lini?
Sababu kubwa ni nini?
Sababu kubwa na yeye naye Ruby ni
Ni vitu vya yani unajua vitu vya kifamilia zaidi. Unajua wakati fulani unaweza ukawa, unajua mimi ninachoamini hakuna ndoa inakosa msukosuko.
Kweli.
ndio kweli.
Yaani mimi ninachoamini, lakini ndoa ikifika mahali hata nikila chakula yani nikafanya kosa lolote la kawaida tu, akawa lazima uambie rafiki zako au rafiki zangu jambo, kusema kweli hilo tu, hamna jambo lingine.
Okay.
Na muda gani toka mmeachana?
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi rafiki zangu wa karibu wote wanaijua ndoa yangu ile kuliko ninavyoijua mimi mwenyewe, ambao kiustaarabu sio kwangu, na nilizuia sana.
Okay.
Yaani wewe kila unamuona mimi rafiki yangu sana, huyu unajua rafiki yake Haji au jamaa yake Haji, basi wewe muulize habari zangu, kama atakupa umbea huyo ndo anajua kila kitu, ambao ndio hiyo big mistake. Mimi siwezi kuruhusu kila kitu changu kitoka kwa rafiki zangu au rafiki za mke wangu. Hiyo kitu.
Kwa hiyo sasa unataka kutuambia kwamba wake zako ni watu ambao wanapeleka maneno kwa marafiki zako?
Yaani sisemi wake zangu, siwezi kusema wote. Kwa sababu Naida kwa mfano hajawahi hata siku moja hajawahi.
Baadhi.
Namshukuru hajawahi tu mpaka tumeachana hajawahi. Yaani tuna makosa
Nani sasa?
Nani huyo?
yetu Naida. Yaani
Naida.
Naida.
hajawahi
Na
Okay, okay.
hata
Naida na hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi.
sijui, yani kwa sababu tushaachana, lakini hajawahi. Siwezi kusema, unajua huwezi kumsingizia mtu jambo ambalo hajafanya. Hata Ruby mwanamke mzuri sana na mapenzi makubwa, Ana utu, alikuwa anapendwa sana familia yetu.
Ni kweli. Sana.
Ni mtu kanizalia, ana ukarimu kwa wageni. Challenge ndio hiyo. Yaani mimi siwezi, yani siwezi kwamba kila kitu changu. Yaani hata akishajua tu wewe Haji yuko jirani na Juma Lokole, sasa hii sio sawa.
Ruby alikuwa anapeleka, anaenda kila
Sasa
Yaani hawa wote waulizeni hawa kina Zama, kina Aunty Ezekiel, wote hao kina Diamond wote,
kitu. Okay.
Ah.
Kwa hiyo siri za ndani anaenda ku
kina Engineer Hersi wote, yani kila kitu changu mimi kipo.
Bao.
Sasa hiyo sio kibinadamu, mimi siwezi kustahimili.
wanakijua
Yaani mimi hivi nikuulize swali. Wewe unadhani mimi Diamond ananiambia kila kitu kuhusu yeye na Zuchu?
Mm.
Hapana.
Au Mizama ananiambia kila kitu yeye na au gombani na mumewe, au anti agombani
Na wanagombana.
kusa.
Na wanagombana.
na Kusa. Lakini sasa haiwezekani. Au Hersi atakuwa yeye ni mfalme mle ndani ya ndoa, lazima kuane na mkewe kidogo, ndio
Mm.
Ni kweli.
maisha. Sasa wewe hiyo tu basi, sio mwanamke mbaya, nimezaa naye nampenda, lakini mimi sina ustahimili.
Sasa katika
Unajua unaweza ukafanya mara moja mara mbili ukastahimili, lakini ifike mahali hapo ukasema alhamdulillah.
Sasa kaka Haji kidogo hapo. Unajua watu wengi wanaona kama ni hulka.
Ndio.
Yaani kwamba labda Haji, even mimi na wewe tu kama tu same same thing. Same same thing. Umenielewa? Yaani
Kwa hiyo anakuwa
Unajua ngoja nikwambie.
unajua nataka kwenda kwenye pointi yangu. Unajua watu wanahisi kwamba hawa watu hawakai na watu, labda kuna hulka ambayo wanayo, lakini hawajui behind ya wale watu kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa kwako
Na hapo hapo Dida, nikukatisha samahani, ambao hulka ambayo ipo na inamtafuna kaka yetu kaka Haji, inasemekana kaka Haji una mkono wa kupiga wake zako.
Sijawahi. Hawa watu wanaongopa tu, sijawahi. Yule mmoja alijichora mpaka nini ile inaitwa shampoo, si inaitwa nini ile? Zazuu, sijui kitu gani anasema.
Mm.
Sijawahi. Sijawahi, sio waulizeni.
Haji wanasema wewe mkorofi.
nilikukatisha
Ukorofi wangu mimi kama huo. Yaani mimi kwa mfano, unajua mimi huwezi, mimi ujue na kuna mambo na ruhusu yatoke, na wakati mwingine natoa mwenyewe kwenye public.
Mm. Mm.
Ndio.
Lakini siwezi kuruhusu jambo kama ile eti likabaki kwa shekhe. Mimi unajua mimi naweza nikakaa hivi nikapigiwa simu na rafiki yangu wa ndani kabisa. Bwana Haji, kuna jambo nataka tuongee. Kiongea tutajua rudi tayari kishapeleka habari.
Mm.
Kasapeleka habari.
Sasa hili ikawa inanitesa. Yaani ikawa inanitesa, yaani kabisa, na anaona kwamba huyu namtesa. Kwa hiyo akawa anafanyia kusudi. Yaani hata very minor issue
Lakini labda
utaitwa aidha na Hersi, utaitwa aidha na dada yangu Zamaradi, utakuja atakwambia hivi.
Mm. Diamond.
Wewe nikuze swali. Mimi na Diamond na matukio mengi. Diamond kuna wakati alikuwa ananielekeza, unajua mtoto wako wewe swala la nabii kwanza.
Anakuelekeza
Swala la nabii.
kwamba nini?
Na unajua jinsi mke wangu yule alivyokuwa ana mvuto. Unajua kuna
Mm.
Ni kweli.
wanawake anaweza kuwa sio mzuri sana, lakini yuko charismatic.
Mm.
Kwa hiyo anapendwa sana rafiki zangu, anapendwa na watu.
Na watu Kutokana na tabia zake.
Kwa hiyo alikuwa ana take advantage. Sio, unajua yuko very smart.
Mm.
Anajua kuishi na watu, anajua kuhandle marafiki wa mume wake, anajua kukaa, anajua kucheka nao, na anajua kujiposition, yani anajua nafasi yake kama mke.
Kama mke
Hawezi kuwa na shobo. Unajua na kingine unaweza kukaa naye akiona marafiki zake, yeye hana.
akiona
Mm.
Yeye anajua mimi ni mke, nakaa hapa kama mke, nimestep.
ni kweli. Hapa nadili na mume wangu.
Anadili na mume wangu.
Ni kweli.
Yaani ana nidhamu, akiingia mahali anaonyesha kabisa huyu ni mke wa fulani. Kwa hiyo ile watu wakawa wanampenda, social media ikatengeneza mapenzi makubwa na yeye.
Mm. Umbwe.
Kwa hiyo mke kama huyu unawezaje kumfanyia kitu kibaya? Au unawezaje kumsema?
Kwa hiyo tatizo la kumwacha wewe ni kwamba zaidi ya kwamba anatoa vya ndani anavipeleka nje.
Unabaki kusema hakuna kingine chochote. Yaani hiyo tu. Alafu vingi hata vinavyopatikana katika huko kwa nani? Nyingine alikuwa na, kwa sababu Yesu anapenda unajua ni watu unajua kuna hulka wanadamu kila kitu anapenda kulalamika. Sasa lazima apate mtu wa kumlalamikia. Unajua kuna watu maisha yao wana challenge nyingi ndani ya nyumba, anabaki kifuani nazo.
Mm.
Huyu hahitaji mtu kumwambia. Sasa matukio yako unaweza kumwambia mtu kwa nia nzuri, akachukua tena wakati mwingine kwa voice note ukazisikia zimeenda duniani.
Mm.
Lakini mpaka anafikia kwenda kwa marafiki zako wa karibu kama wakina Zama na watu wengine, ina maana ndani ya nyumba labda kuna jambo mlikuwa mnalidiscuss limekosa suluhisho.
Hakuna suluhu katika ndoa, shekhi, kama wazazi. Yani mimi yani hiyo tu, yani wewe ukipata challenge kubwa, marafiki unaweza kuwashirikisha baadhi ya mambo.
Alikuwa aendi kwa wazazi.
Unajua mimi ngoja nikwambie, leo nawapa siri moja.
Mm.
Na Zama atakuwa shahidi.
Siku kama mkimuuliza atawaambia. Mimi sikuwa nataka kuoa mke wa pili.
Hebu ongelea hapa kwenye maiki baba, mambo
Ongelea kwenye mic hapo.
Umbea mnaupenda.
mazito hayo. Kwenye maiki baba, kwenye
Sogea mbele hapa.
Mnilipe basi.
maiki.
Sasa hii umbea kama ule kwa mniwekee mzigo milioni 100.
Usijali. Wera tungepata tungekonda si leo.
Nasikia Zama wakati
Ehe, haya.
Ukutaka kuoa mke wa pili.
aliruhusu kutaka kabisa, sikuwa kabisa kabisa. Lakini unajua wale wanawake ambao ukirudi nyumbani hiki, yani huna ile furaha, yani ile amani. Na mimi nilikuwa nampenda kweli Ruby. Kwa hiyo nia yangu nioe. Unajua sisi wakati mwingine tunasema naoa huyu ili nimtie adabu ajirekebishe.
Ajirekebishe.
Kwa sababu kuna vitu nilikuwa mimi kulalamika lalamika, simu kupekuana, yani maisha yani si unajua?
Mwe mnatutiaga adabu.
Yani maisha kupekuana, maisha una raha ukirudi nyumbani hiki complain hii. Nikaona. Kwa hiyo nilivyompata yule nikasema hebu nioe. Dadangu Zama akanifuata. Tukakaa karibu 2 hours. Zama ni rafiki yake mkubwa sana. Of course sio alikuwa, amekuwa rafiki yake baada ya kuwa na mimi.
Ndio.
Na nilimpenda sana, nampenda sana. Nikamwambia Zama sioi kwa sababu mwanamke nampenda. Wallahi nilimwambia Zama.
Eh?
Nilimwambia
Kwa
Yani yule Ruby,
huyu wa pili.
ulimuoa Ruby?
huyu wa pili Ruby.
Na wakati namuoa huyu wa pili.
RUSHYNAN si.
Simuoi kwa sababu nampenda. Huyu ni fimbo ya kumchapia huyu ajirekebishe. Mimi nampenda.
Kumchapa Ruby. Okay.
Nilimwambia Zama.
Tutarejea.